Toka kwenda shuleni tulikuwa tunawasiliana na dereva aliyekuwa amempakiza kuelekea shule.
Mwanao anasoma wapi?
Mwanangu mimi kwa jina naitwa Schola Alex. Mwanangu anaitwa Anet Steven Chua mwenye umri wa miaka 18. Anasoma kidato cha 5 mchepuo wa science. Anasoma Tinde Shinyanga.
Yuko bweni.
Yuko bweni. Kwa hiyo alitokea huko Dar es Salaam kuelekea shule ambapo ni Tinde huko Shinyanga. Tulikuwa tumempakiza kwenye gari Deluxe. Ye mwenyewe simu hana. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana na dereva. Mpaka walipofika Tinde njia panda ya kuelekea shuleni kwao, yeye akawa anamkumbusha dereva kwamba naomba unishushe, mimi nashukia hapa nichukue bodaboda niende shule. Shuleni sio mbali na hapo stand. Kwa hiyo mwanangu akawa ameshuka pale, dereva hakutaka kufuatilia tena habari zake kwa sababu alishamshusha yule ni abiria tu kama abiria wengine, pamoja na kwamba tumeshamwachia maagizo. Akasema anachukua bodaboda hapa. Kwa hiyo mtoto shuleni ya kufika, baada ya kuanza kuwasiliana na mkuu wa shule, mkuu wa shule anasema shuleni hajafika na kwangu mimi hayupo. Mpaka leo ye sina mawasiliano naye. Yaani sina mawasiliano yote kuhusu yule binti.
Huna taarifa yoyote?
Sina taarifa yoyote.
Na walimu nao hawana. Kutoka kituoni aliposhuka mpaka shule ilipo umbali gani?
Sio mbali sana, unaweza ukachukua bodaboda 1000 shilingi 500 wanakupeleka. Sio mbali.
Kuna hatua gani nyingine mama ulizozifanya za kuweza kumtafuta binti yako?
Ndio nilienda kituo cha polisi. Wakanipa Arabi nikaenda ITV. ITV nimekuja tena hapa Clouds.
Okay.
Shinyanga umeenda, umejaribu labda kwenda Shinyanga?
Yaani kutokana na kwamba kwanza hela niliyokuwa nimeichukua ya kumpakiza kwenye gari kukata tiketi nimekopa. Nashindwa nimfuateje. Yaani nilikuwa natamani sana nimfuate. Yaani nikashindwa niendeje.
Sawa. Sawa, pole sana. Pole sana. Sasa utusaidie baadhi ya maelezo kwa ambaye anasikia na yeye ili aweze kuangalia pengine amemuona na nini. Wakati anakwenda kule shuleni ni kidato cha 5 umesema. Ni mara yake ya kwanza?
Mara ya pili.
Yaani ndo kwanza anakwenda kuanza kidato cha 5 au alisomea kule, hii ni awamu nyingine?
Ndo mchepuo, ndo mara ya kwanza, mara yani tuseme alienda mwezi wa 7 akarudi kwa suspension. Walikataa adhabu. Kwa hiyo
Amerudi kwa suspension. Kwa hiyo yuko kule tangu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7.
mwezi wa 7 Alipopewa ile suspension akawa ameimaliza ile suspension.
Suspension alikuja kuichukulia akiwa huko nyumbani.
Kuimalizia kwangu mimi huko Dar es Salaam.
Alirudi huko.
Alirudi huko. Kwa hiyo mjomba wake alikuwa yuko Mwanza. Yaani mimi nikawa sana hangaika najiuliza nitapata wapi nauli ili niweze kutoka na binti yangu niende naye kule shuleni, nimrudishe mimi kama mama. Yule mdogo wangu akaniambia hapana, wewe mimi niko huku Mwanza, mwache mimi nitapitiliza kwa mwalimu wake mkuu nikaongee naye. Kwa hiyo kama ameenda kufanya kikao cha walimu na yeye akiwa amesimama badala yangu kama mzazi.
Okay.
Mkuu wa shule akasema basi mwambieni arudi shuleni. Kwa hiyo mjomba wake akawa amerudi huku Dar es Salaam.
Aha.
Ndio tukamfanyia maandalizi sasa ya kwenda shule. Sasa alipoondoka kwenda shuleni ndio kama hivyo nilivyoelezeni, hakufika shuleni wala kwangu hajarudi.
Mwezi sasa hivi.
Ni mwezi sasa umeisha.
Olevo alisoma wapi?
Alisoma Majengo Sekondari Moshi.
Na kwenye alikuwa anakaa bweni?
Alikuwa anakaa hostel.
Alikuwa hajakasirika labda hivyo suspension alivyopewa, akusema chochote mama mimi labda sitaki.
Yaani alikuwa analalamika akisema kwamba ile shule mimi siitaki, walimu kule wananisukuma sukuma, wananyanyasa kila kitu, wananiambia. Nikamwambia sina hela nyingine mimi ya kutoa kule mwanangu. Angalia hela niliyopambana mpaka ukaenda shuleni, nimefanya kukopa hela watu vikoba. Sasa hiyo hela mimi nitakopata tena kuanza kufanya utaratibu wa kuhamisha kule Shinyanga, kukuhamishia shule nyingine nitaitoa wapi? Mbona ni muda mfupi tu, mwaka mmoja na miezi 8. Akawa saa nyingine anakubali, saa nyingine anakataa, saa nyingine anakubali, saa nyingine anakataa.
Lakini kilichokuwa kinamfanya akatae ni kutokana na maisha aliyokuwa anaishi shuleni.
Anasema walimu wetu walikuwa wanamsukuma sukuma kule.
Hauwezi kuwaza mama labda pengine hilo ndio sababu ya kumfanyisha awe hajafika shule.
Lakini kwa jinsi sasa nilipokuwa nimeshaongea naye nikamuelewesha hali yangu jinsi ilivyo kwa sasa hivi, akawa ameshakubali, akasema basi wewe niache mimi nitaenda. Sasa sikuelewa kwamba aliondoka kwa mapenzi yake au aliondoka tu basi kuniridhisha.
Kukuridhisha.
Aha.
Kwa hiyo Anet anaitwa
Anaitwa Anet Steven Chua.
Anet
Anet
Steven Shu.
Steven Chua.
Steven Chua.
Popote ulipo, pengine Anet amenani
Shule inaitwaje?
Inaitwa Tinde Girls, iko Shinyanga.
Tinde.
Tinde Girls.
Iko Shinyanga.
Shule ya serikali hiyo eh?
Ya serikali, mchepuo wa science.
Okay. Aha. Aha.
Picha ya Anet nimeiweka kwenye akaunti yangu ya Instagram na namba ya simu ya mama kama kuna mtu yoyote atakayemuona. Lakini pia kama Anet labda amefanya hivyo kwa makusudi kwamba mimi siendi shule kwa sababu ya hizi na hizi na hizi, popote ulipo Anet, au mtu ambaye anajua Anet alipo, jamani, mama ndio huyu, mama halali wala hanywi, anakufikiria, anawaza vitu vingi kweli mama, unajua kama mzazi mama mpaka analia, maana hajui mwanae uko wapi.
Sana kabisa.
Bora hata angewasiliana na mama yake au akajua tu ulipo.
Akajua kwamba wewe umekataa.
Alafu kibaya zaidi huyo anayekaa naye ni kwamba akimfia, labda ni akimfia atampeleka wapi?
Labda kama kuna mtu yuko naye.
Au akipata tatizo atampeleka Aneti wapi kwa mfano? Mimi sina taarifa zozote, si hata mtu.
Kwa kweli binti ya miaka 18 ni kwamba anajitambua, sio mdogo kihivyo.
Anajitambua, anaelewa, ni kweli.
Anaelewa kabisa. Kwa popote alipo huko ujue mama analia, anataka urudi nyumbani kama
Kwa sababu mama anawaza mara mbili mbili. Kama hapa anawaza hivyo, pengine huko unaishi na mtu, umepatwa na matatizo, mimi najuaje?
na mtu.
Lakini vile vile anawaza ni kweli yuko kwa mtu, pengine amepatwa na balaa kwa sababu hana kawaida hiyo, mwenyewe alikuwa anasema
Mwanangu labda akapatwa na balaa, au kuna watu wamemchukua na muda wanamshusha, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni mchana au
Ilikuwa usiku kama saa 4:30.
ilikuwa usiku?
saa 4:30 usiku.
Kama unasikia Anet, fanya tu urudi, umuondoe mama kwenye hii simanzi alokuwa nayo. Hilo ndio kubwa.
Yaani mwanangu anajua kabisa mimi ninasumbuliwa naumwa jamani, kweli Aneti anasubutu kuniacha mimi nije kwa sababu yake.
Ndio tumezungumza hapa mama na Anet pamoja na unajua maisha yaweza ikawa Anet anaishi sehemu majirani wanaona, wamesikia hapo.
Kama mtu yoyote yuko naye au kama mtu amemuona huyo binti, wamemuona
Wanasikia hapo, wanasema isijekaa huyo binti anayezungumzwa ndo huyu maana.
ndio huyu, au labda kuna mwanamume yuko naye ndio huyu, yuko na binti wa watu. Ila nimeweka namba ya simu na mtu yoyote akimwona anatatoa taarifa kwa kituo chochote cha polisi haraka.
Walisema kule Shinyanga wamefikia wapi? Yaani process za kumfuatilia kituo cha polisi.
Walisema hawana habari zake.
Shule kama hajafika shule, unajua shule inakuwa ngumu kweli, waanzie wapi?
Kwa sababu shule walikuwa hawajampokea
Kwa hiyo polisi wanasemaje, wanaendelea na jitihada na wenyewe ama wamesema taarifa hazijafika?
kule Shinyanga.
Kule Shinyanga sasa.
Mimi nani hii Arabi nimeichukulia hapa.
Sema ndio hivyo, mama anasema ameshindwa kwenda kwa sababu ya nauli.
Nimeshindwa kwenda kule kwa sababu hela
Angeenda Shinyanga labda angejaa.
Shinyanga pia ingesaidia.
yenyewe ya nauli yenyewe nimefanya kuchukua ni ya mtu, nimechukua kwenye kikundi.
Swali moja la msingi, unalikumbuka basi ambalo ulipanda wakati anakwenda?
Alipanda dala.
Uliwafuata watu wa Dalax?
Huyo dereva ndo tulikuwa tunawasiliana naye.
Na dereva alisema alishukia wapi?
Alisema alishuka hapo hapo njia panda ya Tinde, tena akawa anamkumbusha, nishushe mimi nashukia Tinde, akamwambia nakumbuka nitakushusha tu. Baadaye amefika karibu na pale stendi akamwambia jiandae ushuke. Kweli akashuka pale.
Na akashuka Tinde.
Pale pale Tinde. Dereva akamuuliza saizi na usiku utaweza kufika? Akasema mimi nachukua pikipiki hapo, sio mara yangu ya kwanza, hii ni ya pili, nitafika sio mbali ni hapo. Na mjomba wake anasema kweli sio mbali. Kwa sababu mjomba wake si ndo alienda kuniwakilisha. Anasema sio mbali.
Kama pikipiki wanachukua buku mpaka 500, ina maana ni eneo la hapo hapo karibu.
Buku hata 500 ukiwa nao anakupeleka.
Na anasema hizo pikipiki zimekuwa zikipakia sana wanafunzi eneo hilo.
Wanafunzi. Hata mara ya kwanza alichukua pikipiki mbili kwa ajili ya kumpeleka shule.
Basi mama chillax, na imani leo hii tutapata majibu.
Kabisa.
Tuombe Mungu mpaka kesho ndio tukapata lolote.
Anet yuko alipo. Sababu atakuwa amesha
Na picha yake ndio hii hapa. Tena muangalie kabisa, ni binti mkubwa kabisa, mrembo.
mkubwa, miaka 18 mkubwa, anajua
Yeah.
Mkubwa, anajitambua.
kabisa. Inawezekana kwamba akawa amechukia mimi siendi kule shule. Yaani inawezekana.
Inawezekana.
Ngoja tu mimi labda yuko sehemu yuko na mtu kama mama anavyosema. Au labda amepatwa na shida.
Basi sasa akija akipata tatizo labda akifa, kwa sababu sasa hivi sisi ni binadamu, sisi sio Mungu.
Ni kweli.
Anaweza akapata tatizo, huyo hanaishi naye mimi hanijui. Hakuna anayemfahamu, si hata mtu upa jamani.
Lakini pia ongea na mwanao Anet, mwambie mwanangu kama unanisikia.
Yaani nakuomba uko uliko, nakuomba urudi nyumbani. Kama ni shule nyingine utakuja kwenda, usiniache mimi nikafa kwa sababu yako wewe. Utapata majanga makubwa. Kweli nakwambia mimi ni mama yako, nimekuzaa mwenyewe. Usiniache nikaishi kwenye wakati mgumu mwezi mzima namna hii. Nakuomba sana Anet.
Haya, pole pole mama, atarudi. Tunapa tena pata message hapa kutoka ndugu yangu mmoja anasema, Hussein, mimi ni mwanahabari mwenzio na shughuli zangu ni Tinde, Kahama, Mwanza.
Atarudi.
Sisi wengine sio watu wa mitandaoni, hebu tusaidieni hiyo picha, watu wa Tinde nao pia wamekuja hapa.
Sawa, mwambie
Tinde kule sasa.
Ndo raha yake.
tutamtumia watu watinde, tutawatumia.
Umeona bwana, tutawatumia na unaweza kuiona hiyo picha muda si mrefu toka sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Gea Habib.
Yeah, tayari nimeshamtupia.
Hebu ipandishe hiyo tayari, alafu kwa wale ambao wapo Tinde tayari pale, ucheki ukurasa wa Gea Habib.
Ndio.
Pale unaweza kumwangalia binti na ukasema labda ulipishana naye jana dukani alipotoka kununua sukari.
Labda nimemuona huyu au labda kuna kitu chochote kilikuwa kimetokea, mmeshindwa kujua kwao ni wapi, mmeshindwa kupata mawasiliano yake, mnaweza mkatueleza chochote.
Atapatikana, tuamini tutapata taarifa zozote.
Heka Heka na Tigo.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau